الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili katika kipindi cha Dhuyufuna, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati na wasa kama huu. Sina budi ya kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibia sana katika kipindi cha Dhuyufuna, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu. Na kama kilivyo kipindi chenyewe ni cha Dhuyufuna, wageni wetu. Kwa hiyo lazima tumpate mgeni ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio ambaye atakuwa anatudadavulia, kutufafanulia, kutuchanganulia na kutueleza mambo chungu mzima ambayo yanahusiana na utendaji wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na kwa leo katika studio za Africa TV Swahili tunaye Sheikh wetu Abdusattar. Karibu sana kwa mara nyingine Sheikh wangu.
Ahsant, jazakallah khair, ahsant.
Karibu sana katika studio za Africa TV na karibu sana katika kipindi cha Dhuyufuna kwa mara nyingine, na tunatarajia kwa mara nyingine zaidi insha Allah.
Shukran jazilan, ahsant. Inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, yote kwa yote, kitu ambacho leo hii tutakuwa tunakijadili ni kila ambacho wiki iliyopita tulikijadili na ilionekana bado pia kuna mlolongo ambao una ishara kwamba bado kinahitaji kujadiliwa ili tuweze kupata mwafaka mzuri zaidi na tuweze kukifahamu zaidi katika Kiislamu na kijamii kiujumla. Sio kingine, ni kila ambacho nimeanza nacho mwanzo hapo kuambia assalamu alaikum. Kwa hiyo tutakuwa tunajadili salamu katika Uislamu ina nafasi gani? Salamu katika Uislamu ina nafasi gani katika Uislamu? Sheikh Abdul Sattar Ahmad Muhammad, wiki iliyopita bwana tuliweza kujadili mada hii na uliweza kutujuza mengi zaidi, na nimeona wallahi alhamdu iwe ni mwendelezo wa ile kipindi iliyopita kwamba leo hii pia tuendelee kufafanua zaidi, utufafanulie zaidi na zaidi na zaidi kunako salamu katika Uislamu, kwani nimeona kwamba bado kuna mapungufu mengi katika kipengele hiki au katika mada hii.
Naam.
Kwa hiyo wallahi alhamdu, na wiki iliyopita tuliweza kuangalia maswali kadhaa ikiwemo maana ya salamu, nani anafaa kupewa salamu, mambo ambayo wallahi alhamdu yalitufanya sisi tuweze kujiweka sawa zaidi ili kwa ajili ya kusubiri kipindi kijacho tuweze kuiweka hadhiri mada hii. Leo hii ningependa utupe maelezo au mrejesho mfupi kabisa wa yale ambayo tuliweza kuyajadili katika kipindi kilichopita Dhuyufuna, maana ya salamu, matamshi ya salamu, nani anafaa kupewa salamu. Tupe mrejesho kwanza ili tupe mwongozo wa kwenda tunapopatarajia insha Allah.
Shukran jazilan Sheikh Ibrahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, katika kipindi kiliyopita wiki jana tulizungumzia na tuliangazia mengi katika unwani hii ambayo kwamba umeshaizungumzia Sheikh Ibrahim, nayo inaambatana na hukumu au ahkamu zinazofungamana na salamu. Tukaelezea mambo mengi katika unwani hii, ijapokuwa kwa sababu ya dhiki ya wakati ikabidi tukisimamisha kipindi kama kile.
Naam.
Ndiyo maana tukaonelea katika kipindi hiki, kabla hatujaingia au hatujaendeleza sehemu nyingine, tugusie ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa inatakikaniwa yawe ni wenye kuzungumzwa katika kipindi kiliotangulia.
Naam. Naam.
Masala ambayo kwamba ni maongezi katika yale tuliyoyazungumzia nyuma ni kuhusu matamshi ambayo kwamba yaliyopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na matamshi mengine ambayo kwamba hayakupokewa, bali ni watu ambao kwamba wameyaleta matamshi hayo, au pengine watu wanayadhania ni kwa yamepokewa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini uhakika ni kwamba matamshi hayo hayakusihi katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ni miongoni mwa matamshi ambayo kwamba Watu wengi leo wanayatumia ni kuongeza katika salamu maneno yanayofuata.
Naam.
Watu wengi wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa maghfiratuhu, katika baadhi ya wengine wanasema waridwanuhu, na huku wakidhani kwamba ni matamshi yamepokewa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Naam.
Naam, pengine yule talibul ilmi ambaye kwamba ananisikiliza leo anaweza kushangazwa kwa nini mimi nimezungumzia maudhui kama haya, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni mutaaraf, linajulikana kwa talabatul ilmi kwamba ni jambo limethubutu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam, najulikana.
Naam, ni kweli imekuja baadhi za ahadith Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba imepokewa na Zaid ibn Arqam na masahaba wengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidisha maneno haya mawili, lakini usahihi ni kwamba hizi riwaya ambazo kwamba zimekuja, aliwahi al-Imamu al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala kuisahihisha riwaya kama hii, lakini baadaye akaja akarudi kwamba ile usahihishaji wake wa hadithi kama hii ni kwamba usawa ni kwamba haikusihi matamshi haya kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile ameelezea maneno haya al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad, anaashiria udhaifu wa ahadithi ambazo kwamba zimekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidisha maneno wa maghfiratuhu wa ridwanu. Hiyo ni nukta ambayo kwamba ilikuwa inatakikana tuizungumzie wiki iliyopita.
Naam.
Vile vile ni matamshi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kuyatumia katika salamu. Ni Muislamu anapomsalimia mwenzake akimwambia alaikumus salam au alaikas salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kutumia matamshi kama haya, na akasifu au akataja illa na sababu kwa nini Mtume akakataza matamko kama haya, ni kwamba hii ni salamu ya salamu almauta, hii ni salamu ya watu waliokufa. Leo utakuta Muislamu anampitia Muislamu mwenzake amwambia alaikumus salam au alaikas salam. Hadhihi tahiyatul mauta, hii ni tahiyya au ni maamkuzi ya watu waliokufa. Na hamaanishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni maamkuzi ya watu waliokufa kwamba haifai au yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyosema maneno hayo, bali Mtume alipokuja katika mujtamaa wa Kiarabu walikuwa wale mashuara, wale watu wanaotunga mashairi, wanapotaka kumuomboleza mtu akifa, wanapotaka kumuomboleza mashairi walikuwa wanamsalimia wakisema alaika salam, alaika assalam, wanamsalimia maiti, yani mashairi.
Yaani wanamsalimia maiti. Alaika salam.
Naam, alaika salam, alaika salam. Mfano mmoja katika mashuara
Naam.
alimwandikia mashairi mmoja katika watu wa karne kama hizo wa Arabu akiitwa Qais ibn Asim. Qais ibn Asim alikuwa kabla ya Uislamu, kisha baadaye akaslimu. Alipokufa huyu bwana, watu wake walimwandikia mashairi kama kumwomboleza, akimwambia alaika salamullahi ya Qais ibn Asimi wa rahmatuhu ma shaa an yatarahama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinukia katika jamii ya Waarabu, wakaona hili neno alaika salamu linatumika sana katika mashairi yanayoandikwa kuomboleza watu waliokufa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni tahiyatul mauta, ni tahia au ni mamkuzi ya watu waliokufa. Vile vile kifungo ambacho kwamba kilikuwa kimebaki katika jalsa iliyotangulia ni watu gani ambao kwamba hawafai kusalimiwa.
Naam. Na watu gani
Tukataja wa kwanza ni makafiri ambao wasiokuwa Waislamu, na tukabainisha ahkamu ambazo kwamba lao yeye kafiri ataanza kukusalimia wewe na akakusalimia salamu ya kisawasawa, vipi unatakikana umjibu.
mjibu?
Watu sampuli ya pili, tukimaliza katika unwani au maudhui iliyotangulia, watu ambao kwamba hawafai kusalimiwa ni alfusaq walmubtadi'a wa arbabu almaasi, mtu fasiq au mtu mwenye bid'a au watu wenye maasi ambao kwamba wanafanya kabairu dhunub. Watu kama hawa kisheria hawafai kusalimiwa. Na tukikusudia fasiq, maana yake ni yule alladhi kharaja an ta'ati llah, ni yule aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anawezekana mtu akawa ni fasiq kwa kufanya madhambi makubwa mawili matatu, si lazima awe anafanya madhambi yote. Mathalan, mtu ni mlevi lakini yusalli, anasali, kwa hivyo huyo ni fasiq.
Naam.
Vile vile mtu ni mzinifu, vile vile mubtadi', mtu wa bid'a, la yusallam alayhi, au mtu ambaye kwamba anafanya kabair min kabair dhunub.
Naam. Allahu akbar.
Tena inazidi kuwa uharamu wa kusalimiwa pindi anapokuwa mtu anafanya jahran madhambi kama yale, au anafanya madhambi na huku akijisifu mbele ya watu.
Maal asafi shadidi, leo utamkuta Muislamu barabara wa Kiislamu anafanya maasi usiku, hakuna aliyemuona ila isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Naam. Naam.
Lakini panapopambauka usubuhi, anakaa kwenye barza yeye na mabarobaro wenzake, huwa anaanza kujisifu, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha. Kwa hivyo huyu mtu huwa ni fasik kisheria, na mtu kama huyu hafai kusalimiwa. Kwa hivyo mtu anayejulikana kwamba yujhiru bil maasi, anadhihirisha maasi, dhambi lolote, ni sharibul khamr au ni mzinifu, la yusallama alayhi. Na dalili yake ni kwamba Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adab Al-Mufrad ameweka mlango kabisa, amesema babun la yusallamu ala al-fasiq.
Naam. Naam.
Huu ni mlango unaoelezea kwamba haifai kusalimiwa mtu fasiq, na akataja athari ya Abdullah ibn Amr ibn al-As akisema, Abdullah ibn Amr asema la tusallimu ala sharibi al-khamr, usimsalimie mtu ambaye kwamba ni mnywaji pombe.
Naam. Naam.
Na hapa katika hadithi imetajwa mnywaji pombe, lakini kila ambaye kwamba atakuwa anafanya madhambi miongoni mwa madhambi makubwa.
Naam.
Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar, anasema innal mubtadi', hakika mtu wa bid'a, waman iqtarafa dhanban 'aziman, na yoyote ambaye kwamba atafanya dhambi kubwa, yani kabairu dhunub, walam yatub minhu, na hakudhihirisha tauba, bimaana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa na kujiweka mbali na madhambi kama yale, yambaghi alla yusallama alayhim, inafaa asisalimiwe mtu kama huyu, wala yuradda alayhim salam, na anapokusalimia vile vile hufai kumpokea, kumrudishia salamu, kwa sababu ni masia, ni mtu ambaye kwamba amesifika na sifa mbaya.
Naam. Naam.
Na vile vile dalili ya haya maneno ninayozungumza ni kisa cha masahaba watatu ambao kwamba kimetajwa katika suratu Tauba. Masahaba watatu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisa chao ni maarufu sana.
Naam.
Masahaba kama hawa walighibu, hawakuhudhuria katika mojawapo wa vita aliyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni vita vya Tabuk.
Naam.
Bila ya udhuru, hakuna sababu yoyote iliyowafanya wasihudhurie.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatarajia watu kama hawa wawe watahudhuria vita kama hivyo, lakini hawakuhudhuria.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adabu hawa masahaba watatu watiwe siku 40. Mwenyezi Mungu akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wasizungumze na wao kabisa, hata wasiwasalimie, na wao wanapotoa salamu vile vile wasiitikiwe. Kiasi cha kwamba mmoja katika masahaba anakuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume la yuharriku shafataihi, Mtume hata hatikisi mdomo wake kuwapokea masahaba kama hao. Kwa hivyo inaonekana wazi katika kisa hiki cha hawa masahaba watatu ni kwamba kule kutohudhuria kwao vita vya Tabuk ikawa ni Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwamba hawa hawafai kabisa kuzungumza nao mpaka itakapoteremka aya nyingine kuwa wao wameshatubia, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe ruhusa kwa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na masahaba kama hawa watatu.
Naam.
Naam, mpaka hapo al-akh Ibrahim itakuwa tumekamilisha ile sehemu ambayo kwamba imebaki katika unwani iliyotangulia.
Naam.
Lakini kabla hatujaingia katika maudhu, ni nukta muhimu yatakikana tubainishe katika hawa watu ambao kwamba tumewataja sampuli hii ya mwisho, mafasiq na watu wa bid'a na watu wenye maasi.
Sawa sawa. Naam.
Ni kwamba ulama rahimahumullahu ta'ala wamefungamanisha watu kuzuia mdomo yao kuzungumza na wao au kuwasalimia. Wanasema ikiwa itakuwa yako faida katika kule kuwakatisha salamu au kutozungumza nao, kuna faida ambayo kwamba inapatikana katika mujtama wa Kiislamu, au ina faida inarudi kwao wale waliofanya madhambi, basi ni aula wasisalimiwe, ni aula wanaposalimia pia wasiitikiwe. Lakini ikiwa asi, mtu fasik, unapokuwa unakata salamu humsalimii au huzungumzi naye, ndio anazidi kufanya tamarrud, ndio anazidi kubobea katika maasi, bimaana kule kutomsalimia kwako hakuleta faida.
Naam. Faida.
Basi Uislamu umekuja kulingania katika maslaha na mafsada. Ikiwa kule kutomsalimia kuna mafsada zaidi, ndio anazidi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni aula umsalimie liajli taalifi alqulub, kwa sababu ya kuzileta zile nyoyo na kumfanya awe na aingiwe na huruma na atambue kwamba yeye yuko katika makosa na arudi katika njia ya sawa.
Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Abdusattar Ahmad Muhammad ambaye ametudadavulia na kutuelezea katika mlolongo wa kipindi kilichopita kwamba salamu anafaa kupewa nani na nini salamu na ni yapi maana ya salamu na aina gani ya watu ambao wanahitajika kupewa salamu. Sio kila mtu anahitajika kupewa salamu kama ambavyo ameweza kutuelezea kwa kina zaidi. Lakini Sheikh Abdusattar bwana, salamu ni neno ambalo limekuwa katika jamii ya kawaida linatumika sana, na salamu hii hatujui sasa nisipoitoa kuna madhara gani au nikiitoa kuna madhara gani, sijui mimi. Saa ingine mimi naweza nikakuona wewe hapo katika mazingira ya kawaida, kwa kuwa nishajua ni ndugu yangu, nisikupe salamu kwa sababu unajua huyu ndugu yangu tu. Asubuhi nilimuona nikamwambia mambo vipi, akaniambia alhamdulillah, kaifa halu, akaniambia alhamdulillah. Huenda nikakuona sehemu nyingine nisijue faida na madhara ya kutotoleana salamu na kujibu salamu ni ipi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiangalia katika dini ya Uislamu tutakuta kwamba mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika sheria yake na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, utakuta yote yanalenga katika maslaha, yanalenga kuleta faida katika jamii na katika dini.
Naam.
Kwa hivyo haimkiniki katika akili ya mwenye akili kwamba salamu itakuwa Mwenyezi Mungu ameiweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha iwe haina faida.
Wasallam. Naam.
Kwa hivyo ni miongoni mwa mafaida za salamu ni kwamba annahu min khairi umuri lislam, ni katika mambo bora katika Uislamu, yani min afdal au min khairi khisali lislam, ni katika mambo bora katika Uislamu.
Allah.
Na dalili ya hii kwamba salamu ni katika mambo bora ya Uislamu ni hadithi tuliyoitaja katika halaka iliyopita, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim, kwamba alikuja bwana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayu lislami khair, ni jambo gani ambalo kwamba katika Uislamu ni bora zaidi kulifanya?
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tut'imu at-ta'am, walishe wenzako chakula, yani wasaidie wenzako, si lazima upike chakula umletee au umpelekee mtu, kumsaidia kwa njia yoyote, makusudio yake ni kumsaidia Muislamu. Wa tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, na umpigie salamu yule unayemjua na ambaye kwamba humjui. Kwa hivyo suali la huyu sahaba ni kwamba ni jambo gani katika Uislamu ni bora, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo mawili, it'amu at-ta'am na ifsha'u salam. Vile vile kuonyesha umuhimu wa salamu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilolifanya alipoingia Madina baada ya kugura Makka kwenda Madina, katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Salam, asema Mtume alipoingia Madina, nilipomuona uso wake nilijua kwamba huu uso si uso wa mtu mrongo, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli.
Naam. Naam.
Na alipoingia jambo la kwanza alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnas, anawaambia watu wa Madina, enyi watu, afshu salam, enezeni salamu, wa at'imu at'am, na mulishe chakula, yani mulishe wenzenu, wasilu al-arham, na muunge kizazi, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na musali usiku hali ya kuwa watu wamelala, tadkhulu al-jannata bisalam, mutaingia janna, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amani.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hivyo kuonyesha umuhimu wa salamu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alipoingia Madina aliwahusia masahaba wa Madina wafanye nini?
Alayhi wasallam.
Wapeane salamu na vile vile waunge kizazi na walishane chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya Mtume hajagura Madina kulikuwa na ugomvi kati ya makabila mawili ambao kwamba vilikuwa ni vita haviishi kila miaka, Aus na Khazraj. Kwa hivyo Mtume alikuwa anataka kujenga undugu na amani katika mji wa Madina. Kwa hivyo jambo la kwanza la kujenga undugu ni kupigiana salamu, ni kulishana na kusaidiana kwa wale ambao kwamba hawajiwezi, na kuunga kizazi pindi atakapopatikana kama haya mambo kama haya matatu ambayo kwamba ni mambo yenye kujenga jamii, basi amani inapatikana katika sehemu kama hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo faida ya kwanza ya kupigana salamu ni kwamba salamu ni miongoni mwa mambo bora katika Uislamu.
Naam.
Na hadithi tuliyoitaja ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, ayu lislami khairun, qala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Faida ya pili ya kupigana salamu, al-akh Ibrahim, ni kwamba anna salama sababun lilmawaddati walmahabbati baina almuslimin.
Naam.
Salamu ni sababu inayoleta mahaba, kupendana kati ya Waislamu.
Tunavyojua sisi Uislamu umekuja kujenga undugu kati ya waumini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Mtume aliufananisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa kiwiliwili cha mtu mmoja, kwa kushikamana na kupendana na kusikitikiana na kuhurumiana. Na Mwenyezi Mungu vile vile akasema katika mojawapo wa sura za Qur'ani akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ndugu. Kwa hivyo ni mojawapo wa sababu inayoleta mawadda na mahaba kati ya Waislamu ni kupigiana salamu. Dalili yake ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu al-Iman.
Naam.
Anasema kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu, hamutaingia peponi mpaka muwe na sifa ya iman. Bimaana katika janna ya Mwenyezi Mungu haingii kafir. Kwa hivyo la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, wala hamutokuwa na imani mpaka mupendane, hamutokuwa ni waumini wa kweli mpaka mupendane. Kisha Mtume akasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, mwataka niwajulishe jambo ambalo kwamba lao mutalifanya itakuwa ni sababu ya nyinyi kupendana?
Naam.
Mtume akasema afshu salama bainakum, pigianeni salamu kati yenu. Na Mtume alitumia neno afshu, maana afshu ni kueneza, ni kueneza na kuzagaza, yani kila unapoona mahali popote. Ndio katika kipindi tulichotangulia Sheikh Ibrahim tukazungumzia kwamba salamu haina wakati maalum, salamu haina wakati maalum, isipokuwa katika ahwali ambazo kwamba hata wewe mwenye akili huwezi msalimia mtu.
Naam. Naam.
Mtu yuko chooni anafanya haja huwezi msalimia.
Naam.
Kwa hivyo salamu haina wakati maalum, mpaka tukataja kiasi cha kwamba mpaka mtu akiwa ayuwaswali unaweza msalimia, lakini ni kwamba hatojibu kwa mdomo, atajibu kwa ishara.
Naam. Sawa sawa.
Vile vile ni katika fawaidi za salamu ni kwamba anna kulla jumlatin minhu, ni kwamba kila jumla katika hii salam ta'dilu 10 hasana, ina thawabu 10. Ukisema assalamu alaikum thawabu 10, assalamu alaikum wa rahmatullah ina thawabu 10, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina thawabu 10. Kwa hivyo mu'min wa kikweli hawezi kuacha fursa kama hizi, fursa za kujijazia wewe akaunti yako ya thawabu kwa jambo ambalo kwamba tunaliona sisi ni jambo dogo sana na tukalidharau, lakini watu wanatarajia katika Uislamu mtu ambaye afanya amali mzito kama Jabal Uhud.
Sawa sawa.
Sio katika dini ya Uislamu. Haya mambo yalikuwa katika dini nyingine, wale maambia waliotangulia na kaumu zao ndio Mwenyezi Mungu aliwawekea sheria mzito, thawabu hazipatikani kirahisi rahisi. Lakini kwa kuwa sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali zetu ni rahisi sana, wala hakuna uzito katika dini.
Allahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna ad-dina yusr, hakika dini ya Uislamu ni nyepesi. Walan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba, na hakuna mtu atataka kushindana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dini itakushinda. Kwa hivyo dini haikuwa nzito, ni wewe mwenyewe unaitaka kuifanya uzito.
Sawa. Wa
Bali dini ya Uislamu ni wasatun baina al-ghali wal-jafi.
sasa.
Dini ya Uislamu iko katikati, haiko katika kule kupindukia kama walivyokuwa umma waliotangulia, wala haukuregeza kamba, ni katikati.
Naam. Naam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Abdul Sattar Ahmad Muhammad ambaye ametuambia faida za kutoleana salamu. Tukiangalia katika kitu chenye faida ni lazima kuwepo kuna madhara. Je, kuna madhara ambayo yako hapa ya kutotoleana salamu? Umetuambia salamu inajenga mawadda, mahaba na mambo chungu mzima ambayo umeweza kutolea katika salamu. Je, kuna madhara ambayo yako nisipokutolea salamu?
Naam, al-akh Ibrahim, Waarabu wanamsemo wanasema wa bididdiha tatamayazu al-ashya. Ukitaja kitu, nikikwambia faida ya jambo fulani ni hizi, kwa hivyo unapotaka madhara yake ni kuwa panapokosekana haya basi madhara huwa ni hayo, kinyume chake yanapatikana madhara. Ni kwamba watu wanapoacha salamu, kuna enea katika mujtama wa Kiislamu baghdha, kuchukiana, chuki na hiqdi, na watu kuwa yani hawaheshimiani.
Naam.
Ni kwamba kwa mfano umekaa na watu grupu hivi, Muislamu mwenzako akapita hivi bila ya kukusalimia, taban ni lazima utahisi kitu katika nafsi yako, mbona huyu mtu bwana, kwa nini amepita hapa kutusalimia?
Naam. Naam.
Na ni haki yetu sisi atusalimie. Muislamu itakuwaje sisi ni Waislamu mwenzake akutusalimia?
Kwa hivyo tayari inajenga chuki. Yule aliyekaa anaanza kufikiria Sheikh Ibrahim hakupiga salamu, ana tabia ya kibri, ana tabia ya hivi, ana tabia ya hivi, ana tabia ya hivi. Kwa hivyo watu wanapoacha sunna kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wanapoiacha sunna kama hii, natija inayopatikana ni watu kuchukiana, watu kubughudhiana, chuki na hikdi zimejaa katika na mafundo katika roho na nafsi za Waislamu.
Naam. Sawa sawa Sheikh Abdul Sattar. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi, na natarajia kwamba baada ya mapumziko mafupi haya na wewe utakuja kunieleza ni kipi ambacho unakihisi katika salamu kupitia nambari ambazo zinapita chini ya runinga hapo. Unaweza ukapiga na ukanieleza ni kipi ambacho unakifahamu katika salamu. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea inshallah.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Unalia nini? Niambie basi, mbona unijibu?
Vipi, mbona analia?
Mi nikimuuliza anijibu.
Vipi, unalia nini mwanangu?
Nataka pipi mie.
Unalia nyingi sana. Chukua hii, chukua na hii, na wewe ndugu yake chukua hii.
Pipi za Safaa.
Ni kweli kabisa, Iringa Food and Logistic, watengenezaji wa pipi aina mbalimbali za vijiti, zikiwa zinapatikana madukani kote, zikiwa na ladha ya matunda na maziwa. Na sasa tuna aina mpya ya pipi ya Safaa ikiwa na ladha ya iliki, maziwa, asali na ladha ya matunda mbalimbali. Siku zote tumekuwa wa kwanza katika kuzalisha bidhaa bora na zenye ubora wa kimataifa zilizothibitishwa na shirika la ubora wa viwango nchini. Tumia bidhaa zetu ujionee tofauti.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya mapumziko hayo mafupi na kupata kikombe cha chai ambazo umekipata hapo, tumerejea katika kipindi cha Dhuyufu, na kipindi ambacho kinaweza kufafanulia mambo mbalimbali. Kwa nawe mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kulingana na mada ambayo leo hii inajadiliwa ndani ya studio za Africa TV Swahili ndani ya kipindi cha Dhuyufu na salamu katika Uislamu. Najua kuna mengi ambayo unayafahamu katika Uislamu yanayohusiana na salamu. Basi unayo wasa na unayo fursa ya kuweza kupiga simu ukauliza kitu kidogo kinachohusiana na salamu au ukatoa mchango wako. Sheikh Abdul Sattari atabeba jukumu hilo la kuweza kufafanulia kila ambacho utauliza kutokana na salamu. Sheikh Abdul Sattari, umeweza kutuelezea madhara na faida ambazo zinapatikana kutokana na salamu. Hivi sasa tumerudi katika mapumziko mafupi, watazamaji wetu wamejiweka sawa. Ningependa tufahamu adabu za salamu, maana hiki kitu kinaonekana sio kidogo sana hiki. Adabu zake zikoje?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Ibrahim, katika dini ya Uislamu ni katika sifa zake ni kwamba ni dini ya adabu, ni dini inayotufunza adabu.
Naam. Naam.
Katika kila jambo limetuwekea adabu zake.
Naam.
Kuna adabu za kula, kuna adabu za kuingia choni, kuna adabu za kutoka nyumbani, kuna adabu za kuenda msikitini, wa hakadha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alislamu dinul adab, Uislamu ni dini unaotufunza adabu na mila na dasturi, sio dini ambayo kwamba imekaa tu kila mmoja anafanya vile anavyotaka.
Naam.
Vile vile ni katika mambo ambayo kwamba Uislamu umeuangazia sana Katika miongoni mwa adabu vile vile wametuwekea wanavyoni katika kupekua dalili za Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja kutuwekea adabu za salamu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni miongoni mwa adabu za salamu, ya kwanza kabisa ni kwamba salamu katika dini ya Uislamu ni shaira min sha'airi din.
Naam. Naam.
Salamu ni alama, ama tunasema katika lugha ya Kiingereza ni logo ama ni trademark ya dini ya Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima kama Muislamu jambo likiwa ni katika dini alitukuze. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yoyote ambaye kwamba atakaitukuza shaira, alama katika miongoni mwa alama za Uislamu kuzitukuza, basi hiyo ni alama ya kwamba yeye huyu bwana ni mchaji Mungu. Ni katika shaira za Uislamu ni adhan mathalan, muadhini. Adhani ni shaira kubwa katika shairi din, ambao kwamba mahali panapotajwa jina la Mwenyezi Mungu, yani adhan, yoyote anaingia katika mji huo anajua kwamba hapa wanaishi Waislamu.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana ulama rahimahumullahu ta'ala wanasema katika kijiji pindi watakapoacha kuadhini kabisa, wakasema sisi hatuadhini, ni wajibu kwa yule waliyul amr, kiongozi khalifatul muslimina, mji kama ule upigwe vita.
Naam.
Ni lazima wanapigwa vita Waislamu. Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu wameacha nini?
Sawa.
Shaira min sha'airi dini lislam. Vile vile ni katika sha'airul islam ni assalam. Kwa hivyo adabu ya kwanza ni wajibu kwa Waislamu au yapaswa kwa Waislamu ifsha'u salami wa idharuhu wa i'lanuhu baina nnas, waisambaze salamu kila popote, kila mahali walipo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo shaira haifai kufichwa, ni lazima watu wote waijue. Kwa hivyo adabu ya kwanza ifshauhu wa idharuhu wa i'lanuhu, kuisambaza kila sehemu salamu, ili wale wasiokuwa Waislamu waone, kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema kwamba kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakuna kitu Mayahudi makafiri yani wanawahusudu Waislamu kama vitu viwili, kupigiana salamu na kuitikia adhan.
Allahu akbar.
Wanasikia uchungu sana wanapoona Waislamu wanaposalimiana, kwa sababu katika dini nyingine hakuna mambo ya kusalimiana, na unapoona wamesalimiana basi ujue ni kibahati mbaya.
Sawa sawa.
Lakini katika dini yao na katika misingi ya itikadi zao hakuna masala ya kusalimiana. Watu wanapishana ndani ya nyumba, baba na watoto wake na mke wake, hakuna kusalimiana, wanaishi tu kama hayawani.
Lakini sisi bwana, asalamu alaikum, asalamu alaikum, asalamu alaikum.
Naam.
Masha Allah.
Kwa hivyo inapaswa kuisambaza hii salamu, na dalili yake ni hadithi ya Abdullah ibn Amr, tukasema wa an tuqri assalam ala man arafta wa man lam ta'rif, unayemjua na usiye mjua.
Naam. Mjua.
Vile vile ni adabu ya pili, arraddu billadhi huwa ahsan, kurudisha salamu kwa njia ambayo kwamba ni bora zaidi. Na bora ni vipi? Ni yule mtu anapokusalimia, anapokuambia assalamu alaikum, wewe ukaongeza katika kumjibu, ukaongeza ukasema wa alaikum assalam wa rahmatullah au wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo huku kujibu umeongeza zaidi ya yule aliyekuuliza. Kwa hivyo hii ndiyo ahsan, kujibu kwa njia ambayo ni bora kuliko uliouliziwa. Kwa hivyo kule kuzidisha salamu katika kujibu vile vile ni katika adab, miongoni mwa adabu za tahiyya, miongoni mwa adabu za salamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, munapoamkiwa, munapopewa salamu, basi fahayyu biahsana minha, jibuni nyinyi kwa njia ambayo kwamba ni bora zaidi, au rudduha, au murudishe vile mulivyoulizwa.
Sawa sawa.
Mtu amekwambia asalamu alaikum, kwamba wa alaikum assalam, huku ni kurudisha salamu vile ulivyoulizwa. Ama kwa njia ambayo ni bora ni kuongeza zaidi ya yule ambaye kwamba amekuuliza. Vile vile ni miongoni mwa adabu za salamu ni taslimu saghiri ala alkabir, kumsalimia mdogo amsalimie mkubwa. Inapaswa katika sheria au katika adabu za salamu ni mtoto mdogo amsalimie mkubwa. Na katika mujtamaa wetu tulivyoinukia sisi, tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiyaona haya.
Naam.
Wazazi walikuwa wakiwalazimisha watoto, msalimie huyu, bali mzazi anamchukua mtoto wake anampeleka katika nyumba ambayo kwamba wanahusiana kwa kizazi.
Naam.
Huyu ni khalati yako, huyu ni amati yako, huyu ni jamaa yako, wanachukuana ili kujenga mawadda. Kwa hivyo ni miongoni vile vile mwa adabu ni taslimu saghiri ala alkabir, mdogo amsalimie mkubwa.
Kubwa.
Lakini huenda pengine mtazamaji akasema, je, ikiwa mdogo hakunisalimia mimi mkubwa nimsalimie mdogo?
Naam. Msalimie mdogo.
Yani kuna baadhi ya watu yani wana ule ushindani ambao kwamba hauna maana.
Kwa kuwa
Itakuwaje yeye alikuwa anisalimia mimi, kwa nini mimi nimsalimie yeye?
yeye kapita hajanisalimia, mimi simsalimii bwana.
Naam, naam. Lakini huu ni ufahamu mbaya. Sisi Uislamu ni dini ya adabu.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye kwamba muumini anashaka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ashraful makhluqat, ndiye wanadamu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu bora.
Sallallahu alaihi
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha marra bisibyanin sallama alayhi, alikuwa akipambana na watoto wadogo akiwasalimia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
wasallam. Allahu akbar. Mtume huyo, rais wa umma.
Kwa hivyo ndio ulama rahimahullah wakasema, mathalan al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa anasema, ijapo mtoto hakumsalimia mkubwa, basi ni yule mkubwa amsalimie mdogo, kwa faida tatu ambazo kwamba zinapatikana hapa.
Naam.
Faida ya kwanza biikhtisar ni kwamba yaonesha tawadhu ya huyu mtu mkubwa, na tawadhu ni katika sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Biikhtisar. Naam. Naam. Wasallam.
Mtume alikuwa akiwasalimia wadogo. Kwa hivyo unapoigiza tabia kama hiyo, hadha dalil, ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe ni mutawadhi. Vile vile ni katika faida ambazo kwamba zinapatikana katika mkubwa kumsalimia mdogo ni taalimu sighar, kuwafundisha wale watoto wadogo. Ikiwa yeye hakusalimii, lakini anapokuona unapomsalimia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, atakuwa ashasoma kwako wewe kama mtu mzima kwamba kumbe inafaa mimi nimsalimie.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa za fawaid ambazo kwamba vile vile ni katika faida ya mkubwa kumsalimia mdogo, yaonyesha rahma, huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam bu'itha rahmatan lilalamin, Mtume ametumilizwa kuwa ni rahma, ndio maana akawa anawasalimia mdogo na mkubwa.
Sawa sawa.
Vile vile ni katika adabu za salamu, taslimu alqalili ala alkathir, watu wachache wawasalimie watu wengi. Kwa mfano watu watano na watu 10, ni kwamba hawa watu watano mmoja atakafal kuwasalimia wale watu 10, na katika wale watu 10 hawakulazimika watu wote wajibu.
Naam. Naam.
Mmoja anapojibu tayari ashachukua jukumu la wale wengine. Kwa hivyo vile vile ni watu wachache wawasalimie watu kidogo.
Kidogo.
Dalili yake ni nini? Ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasema yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, inavyotakikana ni yule aliyepanda kipando, ni sawa akiwa amepanda mnyama au amepanda gari.
Naam. Naam.
Kwa wakati huu tunaoishi sasa, anamsalimia yule anayetembea kwa miguu. Walmashi ala alqa'id, na yule aliyetembea anamsalimia aliyekaa.
Kaka.
Walqalilu ala alkathir, na wachache wanawasalimia wale wengi. Vile vile katika riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah anasema yusallimu as-saghiru ala alkabir, mtoto mdogo anamsalimia yule mkubwa.
Kubwa.
Vile vile katika watu wachache kuwasalimia wengi, wakiwa wachache wa kusalimia wengi ni wachukue nafasi hii, kwa sababu hii ni huku ni kufanya tasabuk, ni kushindana katika amali njema.
Sawa sawa.
Usijiweke nyuma kwamba kwa nini Sheikh Ibrahim hakunisalimia basi mimi simsalimii. La, hii ni tasabuk ila alkhairat, yatakikana watu wakimbilie katika milango ya khair.
Simsalimii. Sawa sawa. Sawa sawa.
Vile vile ni katika adab za salamu ni aljahru bisalam, kujihirisha, yani kutoa sauti watu wakusikie katika salamu.
Naam. Kudhihirisha. Sio shaka salamu alaikum.
Salamu alaykum, yani sauti iko chini, bimaana hata wale unaowasalimia pengine waweza hata wasisikie, mpaka wakajiuliza amesalimia yule ama hakusalimia, au pengine wakawa wanakudhania vibaya wewe hukusalimia ilhali umesalimia, lakini makosa ni wewe al-akh Ibrahim, ni kwa kwamba hukutoa sauti, watu hawakukufanya nini, hawakukusikia.
Sawa sawa. Nakusikia vizuri.
Kwa hivyo ni katika hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwasalimia watu, alikuwa akiinua sauti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana anasema Al-Allama Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, katika anasema wayustadallu, yani ametolea dalili katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, athar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa amekaa, akapita sahaba akasalimia. Abdullah ibn Umar hakusikia. Abdullah ibn Umar akamuuliza sahaba, mbona hukusalimia? Akasema nimesalimia mimi.
Naam.
Akamwambia basi ukiwa unataka kusalimia nyanyua sauti yako, toa sauti, inua sauti.
Toa sauti. Kwa maana ya sauti.
Ndio Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah akasema katika hadha alhadith yustafadu minhu, inapatikana faida kwamba bil amri bi ifsha'i salami ala annahu la yakfi salamu sirran bal yushtaratu al-ijharu al-jahru bihi, ni wajib au ni inatakikana mtu anapotoa salamu atoe salamu watu wamsikie sauti ili watu wasiwe na wenye kumdhania vibaya.
Sawa sawa. Naam. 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 Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani hivi sasa ni kipindi cha Dhuyufuna, na mada ambayo iko mezani leo hii ni salamu katika Uislamu. Ni mwendelezo wa kipindi cha Dhuyufuna kilichopita, ambayo mada hii ilikuwa pia mezani na leo hii inaendelea kushereheshwa zaidi. Pia wewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili unayo nafasi ya kuweza kuchangia 1 2 3 ambao unayafahamu kuhusiana na salamu. Sheikh Abdul Sattar Ahmad Muhammad, tumekuwa tukishuhudia katika hali ya kawaida hii salamu, mke anaweza asimjibu mume wake kutokana na dhurufu ambazo zinajitokeza ndani ya nyumba, au ndugu anaweza asimjibu ndugu mwenzake kutokana na yale ambayo yanajiri katika baina yao, katika mambo tu ya kifamilia, katika mambo labda ya uamalati. Ni ipi hukumu ya kutoa na kujibu salamu?
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Katika aqwali za ahlul ilm, ulama rahimahumullahu ta'ala wameafikiana kwamba kutoa salamu ni sunna muakkada, ni sunna ambayo kwamba imehimizwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Naam. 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 Mashaallah. Salatu wassalam.
Ndio maana alikuwa haiwachi nafasi hiyo Mtume alayhi salatu wassalam.
Naam.
Ama kujibu, wameafikiana vile vile ahlul ilmi kwamba kujibu ni wajibu, na wala haimaanishi katika maneno yangu haya Ibrahim kwamba kutoa salamu ni sunna basi watu waidharau.
Naam. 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 Waidharau.
Leo mara nyingi Waislamu utamwambia jambo kuwa ni sunna, atakwambia ah, kwani ni wajibu hiyo? Si ni sunna.
Sunna.
Mathalan kuswali witr, kuswali witr ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana watu waswali na waifanye ndio sala ya mwisho usiku kabla ya kulala.
Naam.
Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ausani khalili bi thalath, rafiki yangu kipenzi changu Mtume amenihusia mambo matatu nisiyawache.
Naam. Naam.
Akataja katika mambo hayo wa an utira qabla an anam, na niswali witri kabla sijalala. Lakini mtu atakwambia ah, hiyo ni sunna, kwani nini? Sasa ndio hivyo sunna, sunna, wewe utaacha sunna, mimi nitaacha sunna, na mwingine ataacha sunna, kutakuwa kumebaki dini tena Ibrahim hapo?
Sunna yule atacha sunna, hamna kitu.
Na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitaamali, ukiangalia vizuri, ni kwamba mambo ya sunna ni mengi kuliko ya wajibu.
Naam.
Na hii ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Hakutuwekea mambo yote kuwa ni wajibu ili watu waweze kujitolea. Lau kama ingelikuwa kila kitu ni wajibu, basi watu wote wangelikuwa wanafanya madhambi. Leo ukiwacha salatul witr unapata madhambi, waonaje? Lakini kwa ule samahatul Islam umefungua mlango wa sunna, umekuwa ni mambo mengi kuliko mambo ya fardhi.
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kuwa ni sunna muakada basi watu waidharau, kwa sababu inamaanisha kuwa wewe lapo utaiacha sunna, basi inamaanisha kwamba wewe una uadui na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sawa sawa. Waidharau. Naam.
Kwa sababu lao kama kweli unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi dharau sunna yake, hata kama iwe ni tembe ya mchanga.
Allah.
Masahaba ridwanullahi alaihim hawakuwa na fikra kama hizo. Kwa hivyo kutoa salamu ni sunna muakkada, ama kujibu ni fardhun au ni wajibun. Lau mmoja atachukua jukumu hilo la kujibu, basi sakata alithmu anil baqin. Kwa hivyo ni ijma'u ahli alilmi katika masala kama haya. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala katika kitabu chake At-Tamhid, asema walhujjatu ala fardhi raddi salami qawluhu ta'ala, dalili inaonyesha kwamba kujibu salamu ni wajib ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akatumia fi'lu amr, basi jibuni, ni wajib mujibu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kujibu salamu ni wajib, ama kutoa salamu ni sunna muakkada. Na hii kauli ni ijma'u ahli alilmi, na amenukuu ijma'i hii al-Allama Ibn Abd al-Barr, vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na al-Hafidh Ibn Kathir na al-Hafidh al-Qurtubi rahimahullah katika tafsir wamenukuu ijma' ya ahli al-ilmi kwamba kutoa salamu ni sunna, ama kupokea ni wajib. Na mtu anapoacha wajib, basi ajue amefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wajibu. Sheikh Abdul Sattar Ahmad Muhammad bwana, mnazidi kutuelezea mengi zaidi, maana tuchukulie katika mazingira ya kawaida. Nimetoa salamu kali sana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, alafu mtu akaniangalia tu, anapata dhambi huyo mtu
Bila shaka.
kabisa?
Naam.
Na nimehakikisha kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu na ninamjua na nimetoa salamu kwa nguvu zote, kwa sauti ile inayotakiwa, lakini akaniangalia tu, anapata dhambi?
Bila shaka, naam.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mada ambayo iko mezani leo hii ni salamu katika Uislamu. Je, katika hali ya kawaida jamii yetu ya Kiislamu, hata Allah tabaraka wa taala alimteremsha Adam Alimletea mwenzake Bi Hawa. Na sisi katika jamii yetu ya Kiislamu leo kuna wanawake na wanaume, ndio jinsia ambazo zimetawala. Siwezi nikamtolea salamu mnyama, tutakuja kuyajua labda katika kipindi kijacho. Je, wanyama nao wanafaa kupewa salamu? Je, mwanamke nimtolee salamu vipi?
Na bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kulingamana na dalili zilizokuja kuhusu masala ya salam, zote zinaonyesha umuman wanaingia wanawake na wanaume, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an-nisa'u shaqaiqur rijal, wanawake ni ndugu ya wanaume.
Naam. Wanaume.
Kwa hivyo mambo walioamrishwa wanawake na wanaume vile vile wameamrishwa, na mambo walioamrishwa wanaume vile vile wameamrishwa wanawake, isipokuwa katika baadhi za ahkam ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusu jinsi kwa jinsi nyingine. Tunajua kuna mambo ni khas ya wanawake, kuna na mambo ni khas hawashirikiani wanawake na wanaume.
Wanawake. Wanaume.
Lakini katika masala ya salam wanaingia wanawake na wanaume.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unaweza kumsalimia Muislamu mwenzako akiwa ni mwanamume, vile vile mwanamke anafaa kumsalimia mwanamke mwenzake.
Naam. Naam.
Na vile vile masala ambayo kwamba tunaizungumzia hapa sasa, je, mimi mwanamume nafaa kumsalimia mwanamke na mwanamke anafaa kunisalimia mimi?
Naam. Naam.
Ni kwamba katika masala ya kumsalimia mwanamke, ulama wameafikiana wote kwamba kumsalimia mwanamke mkongwe ambaye kwamba huwezi wewe kumtamani mwanamke kama yule, hana matamanio tena,
Naam. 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 Naam.
yafaa bila ikhtilafu yoyote kati ya wanawake.
Yafaa.
Kati ya ikhtilafu, hakuna ikhtilafu yoyote kati ya ulama kwamba yafaa kumsalimia mwanamke ambaye ni mkongwe. Ama mwanamke ambaye kwamba ni shaba, ni msichana, basi inafaa ikiwa wewe unaweza kuepukana na fitna, ikiwa unajiamini nafsi yako kwamba mimi kumsalimia huwa hakuna fitna, basi yafaa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tusiwe tusifungue mlango tukawa wenye kusalimiana. Ama kusalimiana kati ya mwanamume na mwanamke, hadha biittifaqi al-aimma, ni kwamba haifai kumsalimia mwanamke ajnabi.
Na mwanamke haifai.
Leo watu wanasalimiana wanawake na wanaume, tena wengine wanasema pengine yule si Muislamu, ni mwanamke ambaye kwamba si wa Kiislamu, unafaa kumsalimia.
Naam. Naam.
Hakuna dalili hii. Wanawake wote ambaye kwamba ni ajnabi, hufai wewe mwanamume kumsalimia, kumpatia mkono.
Sheikh Abdul Sattar bwana, muda umetutupa mkono sana. Nikupe tu sekunde ya mjumuiko wa haya mambo yote niliyokuuliza. Sekunde, sijui sekunde yenyewe utaitumia kihaki, maana muda umetutupa mkono sana. Je, haya yote niliyokuuliza na tukiangalia Mtume vipi alikuwa anawapa salamu wanawake, nikupe tu sekunde umalizie ili tuweze kuendelea na ratiba zingine.
Naam. Ama katika hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, muongozo wa Mtume katika kuwasalimia wanawake ni kwamba haikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwasalimia wanawake akiwapatia mkono. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema, ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin qat, mkono wa Mtume haukuwahi kugusa mkono wa mwanamke hata siku moja. Hakika salamu yao ilikuwa ni kwa ishara peke yake. Vile vile Mtume akasema, akaleta makemeo kwa wale wenye kusalimia wanawake kwa mkono akisema, la an yutraqa ahadukum bimitraqatin min hadidin khairun lahu min an tamassa imra'atan la tahillu lahu, mtu kupigwa nundo ya kichwa
Naam.
ni bora kwake yeye kuliko kugusa mwili wa mwanamke ambaye kwamba si halali yake. Leo watu wanagusana kwa salamu na pengine kwa